And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So now, tonight tuna roast nyingine. Are you ready for it? Ni mkoa gani na mkoa gani? Mkoa gani versus mkoa gani?
Kigoma, Morogoro.
Ah, cha cha cha, that was just fine.
Oya.
Kigoma, Dodoma. Are you ready for Kigoma, Dodoma? Ready for Kigoma versus Dodoma? All right, ladies and gentlemen, give it up for NDARO versus Leonardo. Jamani, kama kawaida, Leonardo, just come this. Just come here, come here. Come here. Come here. Kama kawaida ya roast, we are here to make sure tunapata details za mkoa ambazo tulikuwa tuzifahamu. NDARO anatokea Kigoma, but Leonardo anatokea Dodoma. NDARO kuna vitu anavijua kuhusu Dodoma ambavyo probably Leonardo havifahamu. And tonight NDARO anaenda kumjulisha Leonardo kwamba baba, hii ndiyo Dodoma. And of course Leonardo anaenda kumjulisha NDARO, hii ndiyo Kigoma ninayoijua mimi. So tonight, are we ready for the battle? Yeah. Are you ready? Yeah. Let's roast each other.
Inakuwaje? Kama kawaida. Okay, ukitokea Dar kwenda mikoa mingine inabidi usafiri, au sio? Ila kwenda Kigoma ni tofauti. Kwenda Kigoma inabidi ufunge safari. Usipoifunga haufiki. Nadhani mnanielewa kwenye kufunga safari. Ubebe mamizigo manini vitu kama hivyo. Kigoma, mkuu wa mkoa wa Kigoma ni mwanajeshi. Anaitwa kamishna mstaafu Tobias Andengenye. Serikali ina akili hivi, unadhani ule mkoa raia wa kawaida na uwezo ule? Akitoa maamuzi wanasema hamna bana. Yeah? Wanabisha. Na Kigoma wanasema ni nickname yake wanasema mwisho wa reli eh? Hivi mnadhani ile reli ilibidi ishie pale? Plan ilikuwa ni kuendelea kufika mbali. Wamefika pale wao wakasema inatosha sasa. Ila ubishi ulikuwa zamani bwana, eh? Vijana wa zamani wanajisifia sasa hivi ubishi wa ila wabishi walikuwa zamani, vijana wa zamani. Mtu anabisha, anajua amekosea ila bado anabisha. Vijana wa siku hizi wa Kigoma kila NDARO akibishiwa kidogo anasema au basi acha tu. Na ubishi sio watu tu wa Kigoma, Hata vitu ambavyo vitu visivyo hai, non-living things. Tanzania tumeambiwa tudumishe umoja wetu, muungano wetu, au sio? Ila Kigoma hadi sasa hivi kuna ziwa linaitwa Tanganyika, limegomea muungano. Haitaki kuitwa ziwa Tanzania. Kigoma ilikuwa kituo cha biashara ya watumwa. Na ile spirit ya utumwa bado ipo. Sio kwa nia mbaya, ila mwanangu wa Zaboi ukimpigia hata saa 9 usiku mkashuti akatai. Ile spirit ya utumwa bado. Tangu nizaliwe sijawahi kusikia mwanariadha maarufu anatoka Kigoma, wakati ndio mkoa unaongoza kwa wakimbizi. Hiyo anawapongeza Kigoma, wanatoa wachezaji wengi wa mpira, Wachezaji wengi, ila wachezaji ustaa wanaupatia huku dau. Kule kwao michezo sio sana. Hawana hata timu ya kwenye ligi kuu, si ndio? Kwa sababu kule michezo yani hawana uhakika na mechi zao.
Yaani wanaandaa mechi, siku ya mechi kipa hayupo. Wanauliza wanasema karudi kwao Kongo, vita imeisha. Yaani Kigoma ukitembea inabidi uwe na dictionary ya Kifaransa kwa sababu huna uhakika unayekutana naye ni Mbongo au. Mwaka jana kuna jamaa kijana fulani alitembea kwa mguu kutoka Kigoma hadi Dar. Mwaka huu kuna mzee mmoja alikimbia kutoka Kigoma hadi Dar ili awahi mechi ya Simba na Yanga ambayo aliichelewa. Na bado mnauliza kwa nini Dodoma tumejenga Mirembe. Bernard Morrison mnamfahamu nadhani, si ndio? Kidogo ni akili zake kidogo eh? Na kauwehu fulani hivi. Sasa alivyoenda Kigoma kwenye fainali ya Simba na Yanga FA ile, kule ndo alivua na nguo kabisa. Yaani mkoa wa Kigoma ulifanya uchizi wake ule uwehu ujisikie upo nyumbani. Akavua na nguo kabisa. Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ipo chini yani kwenye swala la maambukizi ya ukimwi, yani sio sana. Nishajua matumizi ya mawese sasa. Ukitaja makabila kwa English, ukija unakuta Chaga, Jita, Sukuma. Ila Kigoma ukitaja lile kabila huna uhakika, unashangaa, unacheka. Ha! Kwa uzoefu wangu mdogo, wasanii wa Kigoma ndo wanaongoza kuwa na sehemu za mwili ambazo zimezidi kipimo. Baba Levo pua, bosi wake mdomo, Azaboi tumbo, yani ovyo ovyo yani. Nashangaa wakija mjini wanauza urembo wakati wao wenyewe urembo hawana. Thank you.
Uongo, uongo huo. Anasema kwamba sisi ni wabishi. Mimi nabisha, mimi sio mbishi. Penye hapo nabisha kwa kweli. Kwanza kabisa mimi nimevalishwa na Msauzi Pambakali. Ili duka liko Tegeta kwa ndevu pale. Ndugu yangu ni mtu kutoka Dodoma na tabia yao tunaijua. Naomba tueleze zinguo ameombaomba wapi. Na kawaida yani unajua kwa wananchi, wabunge ndio watu ambao wanachukua yani wanawakilisha wananchi kuomba vitu serikalini. Wabunge ndio watu wanawakilisha wananchi kuomba vitu serikalini. Kwa walitumia akili wakaona kabisa hapa kituo cha kuomba kiwekwe Dodoma. Ndio maana bunge liko Dodoma. Na ukiingia kwenye nyumba za watu hata mikoani, kwa mikoa mingine tofauti na Dodoma, kwenye nyumba za watu mara nyingi kwenye vibao vya ukutani vile unakuta vimeandikwa ujumbe mzuri tu, mgeni wangu karibu, utakachokiona kiache humu. Lakini kwenye nyumba za Dodoma vile vibango vya ukutani karibia nyumba zote vimeandikwa Mathayo 7:7. Kwa sisi tuliosoma maandiko inamaanisha ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Uongo? Wathibitishie.
Na nahisi hata zamani palikuwa ni ukifanya kosa mnaendelea tu kama kawaida. Nahisi Dodoma ndo alivumbua kuomba msamaha. Ukienda Dodoma kabila lao wanaitwa Wagogo, yani ni mti fulani lilokauka likukame ukame. Wagogo. Sasa Ben Pol aliwahi kuoa Kenya. Aliwahi kuoa Kenya. Tunajua na kabisa wanaume tunapenda wanawake flexible nini chumbani nini sehemu fulani hivi, yani flexible. Hata ungekuwa ni wewe blaza ungeoa ligogo. Eti ungeoa ligogo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na of course Dodoma, yani Dodoma wamezubaa sana. Wana soko lao kubwa tu, soko la Jobu Dugai. Soko kubwa tu maarufu. Ila wameshindwa kulipush lile soko lile maarufu mpaka anakuja kutrend kasoko kadogo Majengo sokoni. Na kenyewe Moni Central Zone akiacha mziki kamepotea. Na kisayansi inasemekana kila kwenye kundi la watu watano kuna kichaa mmoja. Tukihamisha kitanzania Tanzania hapa tuna majiji matano. Sitaki kusema huyo kichaa ni jiji la Dodoma, ila serikali inasikiliza wananchi wanataka nini, ndio maana Mirembe ikajengwa pale. Na sijui ni yani asilimia kubwa watu wengi wanasema Tanga wanaume wametekwa na wanawake, si wapi. Hata Dodoma ndio wametekwa na wanawake pia, ndio maana hata vilimo vyao, hata matunda yao wanaolima wanalima matunda ya jinsia ya kike. Tangu nizaliwe sijawahi kuona mwanaume anaitwa Zabibu. Ila Dodoma wanalima zabibu. Na jamani, labda niulize nyinyi, napozungumza kuhusu Mirembe kujengwa Dodoma, si mnaelewa. Hivi yule kiongozi aliyesema Yesu alikuwa na mke ni wa mkoa gani? Naomba
Ah. You need more punch? Au tuwape muda wa kwenda kujitafakari tena, you come back.
Nadhani nimeshashinda kwa hamna haja.
Mtu wa Kigoma ubishi hilo swala.
Nabisha kwa kweli. Hapo.
Kwenye swala la Ben Pol kuachana na yule dada wa Kenya, kwa nature ya watu wa Dodoma nadhani pia aliomba. I'm sorry.
Yaani mpaka host mwenyewe ameona amsaidie, zile punch zake zilikuwa zijitoshelezi. As a boy unaweza ukaingia mkao wa tatu na
Ameanza kuomba mwingine kule.
All right, ladies and gentlemen, thank you so much. We had Kigoma versus Dodoma, and this is NDARO versus Leonardo. One more time for them. Thank you guys. Thank you guys. No, I wish tungemalizia pale. Usingeongezea kidogo. Oh, that was really bad. Right on his face. Boom. Sikia ngumi ya uso ndo hiyo. Bonge moja ya punch ya uso. One more time for them jamani. Big creativity. Big creativity. You can really tell. Mtu anaongelea vitu ambavyo you never expected them, you never see them coming. Lakini mwisho wa siku that's how it is. And roasting jamani is never serious. We're just joking about mkoa una mwingine. Mkoa ambao una uface wewe. Don't take it serious kwa sababu kuna watu wanapenda mikoa yao hapa. Tuondoka hapa amenuna anamwangalia. Eti yule comedian wa Chekatu yule nani? Yule anaongelea mikoa ya watu vibaya. Jamani, it was just a joke. Na inatakiwa iishie hapo and we are done with it.
But anyway, sisi tunawashukuru sana kwa kuja and always it's a privilege kuona watu wapo kwa ajili ya kusupport talent za Kitanzania. This comedy industry inakuwa kwa sababu yenu nyie, na nyie ndo mnasababisha comedians waendelee kuandika jokes. Otherwise, let's meet next Sunday. This is Chekatu. We love you. Wasafi TV for life.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.